Gachagua anachoongea. Mara mingi kile Gachagua anachoongea, ukiangalia asilimia 90 huwa ni ukweli. Hivyo Wakenya, fungueni macho yenu, maana sasa Gachagua alipotoka kule amekuwa kama sauti ya mwananchi na anawaambia ukweli kile anacho.
Hello guys, is a girl hii na tuko ndani ya Penina Rasugu Media. So guys, tumeona jana mambo imewaka na kumewaka moto sana. Rais Ruto akiambia Wakale wachukue kura, hawana kura na hataki kuanguka 2027. So aliongea mambo mengi, lakini aliongea na lugha ya kwao. But leo hii tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kuzungumzia hii maneno. Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu mtazamaji, popote unapotazama ulimwenguni. Siku ya leo nakusalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo ningependa tu tuongelee mambo haya ambaye yanaendelea katika nchi ya Kenya, na nisema kwamba Mungu hatafanya jambo asipowaambia manabii wake. Na siku ya leo niko hapa kama sauti ya Mungu, na ninajua tangia mwanzo kuna mambo nilitabiri na ukweli unaonyesha wazi kwamba yale mambo yote yanatimia. Tangia nyakati za Rais Kibaki, Rais Uhuru na hata wakati huu nimekuwa nikitabiri mambo mengi sana na yote yanatimia, na nikawaambia kwamba wakati wa uchaguzi kati ya Raila na Ruto niliwaambia kwamba Raila atapita ule uchaguzi, lakini atakayetangazwa atakuwa Rais Ruto, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na nikawaambia kwamba baada na ni wakati wa Kibaki, nakumbuka kwamba nilitabiri nikasema, baada ya Kibaki kutakuja rais ambaye atapendwa na watu, na baada ya hapo Kibaki atakayekuja, neema ya Mungu itamuondokea na watu wote watamchukia almost Kenya mzima. Na mambo haya tumeona kwamba yakiendelea kutimia. Na tunapoangalia katika maandiko, Biblia inazungumza kuhusu yule mwana mpotefu. Mwana mpotefu ambaye alienda kwa baba yake akamwambia, "Baba, nataka unipatie mali yangu." Na baba akamgawia mali yake, na akaenda akatapanya ile mali, na ilipoisha akarudi nyumbani. So kwa sababu alijiuliza, mimi itakuwaje kwangu kwetu nyumbani watu wanaishi vizuri, wanakula vizuri, na mimi nami nateseka humu, nateseka iko nje na pahali baba yangu yuko. So umoyo msemo inamaanisha kwa namna gani? Nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani, na mahali ambapo pana baraka tu ni nyumbani. Hauwezi kukaa mbali na nyumbani, na huwezi kaa na jamii yako, siku moja utaihitaji, kwa sababu unaona kwamba Rais Ruto alipoingia katika uongozi alitelekeza jamii ya Kalenjin, amewatelekeza, mabarabara hakuna, shule hakuna, maendeleo ya kule hakuna, wakulima wote wanalia, kila kitu kimeenda vibaya. Kama ni mbolea, alisema ya kwamba mbolea itakuwa shilingi 2,500, na tunaona kwamba mbolea, alisema tu kwa msemo, lakini unaona kwa kawaida tu wakati mbolea inatolewa na Cereal Board haianguki kwa mikono ya wakulima. Mbolea ile inaanguka kwa mikono ya matajiri, na matajiri wanapochukua ile mbolea wanauza kwa shilingi 6,000. I'm the witness. Nafikiri kwamba wewe ni mkulima, wewe ni witness ya kile ambacho nachoongea. Wakulima saa hizi wananunua mbolea kwa shilingi 6,000, bei ya zaidi ghali sana kushinda ambayo walikuwa wananunua mbeleni shilingi 4,000. Kwa hivyo unaona kwamba imeongezeka juu na shilingi 2,000. Kwa hivyo wakulima wanateseka, na wakulima wanapoteseka hawateseki nini makabila mengine peke yake, wanateseka hata Kalenjins wanateseka. Unakuta Kalenjins pia mbolea kwao ni shida, mafuta yanapopanda yanapanda mpaka hata kwa nini, kwa Kalenjins. Maisha yanapokuwa magumu yanakuwa magumu kwa makabila yote. So Wakalenjin wakaona kwamba huyu ni mtu wetu, na wakati alipoenda mahali pale, badala ya kutusaidia, badala ya kwamba kufanya mambo yaende vizuri, hata angalau angalie upande wa nyumbani aone kwamba mambo yameenda vizuri, lakini alienda pale na akasahau kila mtu.
Akasahau hata kabila lake la Kalenjin, akasahau hata Wakipsigis na ametelekeza hata sehemu ya kule Bomet. Mambo maisha kule yamekuwa magumu sana, mpaka watu wanauliza, hakika huyu tuliyomchagua, hata afadhali mtu ambaye si wa kabila letu kuliko kuchagua kabila letu, ambaye kwamba alifika mahali pale na akatusahau kabisa na akapandisha hali ya maisha yote. Kwa hivyo nilipozungumza habari ya kukataliwa kwa rais wetu Ruto, nilisema kwamba rais alipoingia mahali pale aliingia na kuanza kumwasi Mungu, na alipoanza kumwasi Mungu akainua madhabahu ambayo si ya kiungu. Yale madhabahu yalifanya kwamba Mungu akamuondokea, uwepo wa Mungu ukaondoka juu yake. Na Mungu alipomuondokea, inamaanisha kwamba wakati kibali kinaondoka, kile kinachokufuata ni rejection, the spirit of rejection. Kwa kawaida tu mtu wa Mungu yeyote kibali kinapoondoka, kinachofuatia ni rejection. Na unaona kwamba kibali kilimuondokea Rais Ruto na akawa na rejection, akawa rejected. Na unakuta kwamba mtu ambaye amekataliwa na Mungu huwa anakataliwa na kila mtu pamoja hata na ndugu zake. Mnapoangalia kama Kaini wakati Mungu alimlaani, inamaanisha kwamba kila mtu alimuona Kaini akataka kumuua. Hivyo hivyo rais wetu Ruto mahali anapoenda, kila mahali anapoenda anakataliwa, kila mahali anapoenda anakataliwa, na hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba utabiri umetimia kwamba rais atakataliwa na kila mtu katika nchi ya Kenya. So wakati alipoangalia mpaka nyumbani, jamani, nimekataliwa, ilibidi aende kulia kule, ambie jamani, mimi ni mtoto wenu, eh? Mbona hamchukui kura? So itabidi kwamba niende nipigie watu wengine kule magoti wanipatie kura. Na jambo la kwanza, mtu mbaya ni mbaya, hata kama ni ndugu yako akiwa mbaya ni mbaya tu. So Wakalenjin wameona kwamba nao hawatavumilia miaka nyingine tena 5 kwa mateso ambayo wameteseka kwa hii muda ambao kipindi hiki ambacho hakijaisha. So na wakaona hata hakuna haja ya kwenda kuchukua kura. Nambari kubwa wameona hakuna haja ya kwenda kuchukua kura, kwa sababu hata kuchukua kura wanachukua kura wapigie nani kama mtu wao mwenyewe. Kwa hivyo utaona sasa kipindi hiki wakati wa kura, the Kalenjins wengi hawatavote. Sana sana ukiangalia kabila la Kipsigis, namba kubwa hawatavote. Na wale watavote utakuta wengine watavote as a block na wengine watavotia nini sehemu ambayo ya opposition kumpunish Rais Ruto. Kwa hivyo kama kabila wa Kalenjin ama Kipsigis, sana sana Kipsigis, kura yao itakuwa ni kupunish Rais Ruto. Vile vile ambavyo walikuwa wana nini, na kama vile Wakikuyu walikuwa wana vote kupunish mtu anaitwa Uhuru. Na hawakujua kwamba Uhuru ametumwa pale na Mungu kuwafungua macho na kuwaambia kwamba mnapotea. Lakini hawakuona hiyo yote. Wakaona kwamba nao wanaenda, Uhuru amewasukumia Raila Odinga. Na wakaamua sasa kupunish Uhuru. Na hivyo ndivyo inavyoenda kufanyika katika sehemu za Kalenjin. Kalenjin wakivote namba kubwa utakuta kwamba watavote katika hali ya kupunish Ruto kwa sababu amewatelekeza, amewaachilia, hajawasaidia na amewasahau. Maana tunapoangalia kwamba yeye alipoenda mahali pale, alienda kwanza, jambo la kwanza kutafuta faida yake. Kwanza alienda kufanya biashara, alienda kutafuta utajiri. Na sasa tunauliza jambo la kwanza, jamani, rais hata kama atachukua utajiri wa nchi yote ya Kenya, itamfaidi nini? Hakuna kitu itamfaidi. Maana alipoingia pale mara ya kwanza aliingia ni kama sasa alikuwa anatafuta kwanza utajiri kwanza. Na alipochukua utajiri, alipotafuta utajiri, alichukua zaidi mpaka ikawa zaidi ya uchumi wa nchi ya Kenya. Na ikafikia mahali sasa uchumi wa nchi ukaanza kuzorota. Angalia safari ambazo rais ametembea katika nchi ya Kenya. Na safari peke yake zake za kutembea katika nchi ya Kenya zingeweza kusimamia uchumi kama wa miaka 2 katika nchi ya Kenya, lakini pesa zote zilikuwa zinapotelea katika safari za kutembea hapa na pale, hapa na pale. So tunaona kwamba mambo ambayo katika nchi ya Kenya, mambo ambayo Wakenya walitarajia kutoka kwa rais hayakufanyika. Kwa sababu hivyo ndio Wakenya wanauliza, je, kazi ambayo tulimpa alitufanyia? Tulichomchagulia atufanyie Ametufanyia? Kwa sababu mambo mengi ambayo aliahidi hakufanya. Aliahidi gasi itarudi chini, tunaona kwamba haijafanyika. Akaahidi mambo mengi, hata petroli, na akasema kwamba akiingia katika uongozi atadeal na hao matapeli ambao wanatapeli watu katika mambo ya petroli na nini. Lakini unaona sasa katika biashara zote yeye ameingia ndani, anataka kuwa yeye ndio partner mkuu katika ile biashara.
Hapo jana tumeona Gachagua akionya Wakenya wasitumie ile mafuta imeletwa Kenya, iko na sumu, ni mbaya, itaharibu magari.
Na kuna kitu ambacho nataka niambie Wakenya na mtanisikia hapa, mimi naongea kama mtumishi wa Mungu. Gachagua anapoongea msimpuuze. Msipuuze Gachagua anachoongea. Mara mingi kile Gachagua anachoongea ukiangalia 90% huwa ni ukweli. Hivyo Wakenya, fungueni macho yenu, maana sasa Gachagua alipotoka kule amekuwa kama sauti ya mwananchi na anawaambia ukweli kile anachojua kuhusu rais wa nchi ya Kenya. Hivyo msipuuze yale mambo hata kidogo, kwa sababu unaona kwamba wale waliokuwa wanaleta mafuta genuine, ilibidi wengi wao wafutwe kazi. Sasa yeye ameingilia biashara pia ya mafuta na kile anachofanya sasa anajaribu kutafuta utajiri katika namna yoyote, aone kama labda ataweza kununua viongozi wa pande zote watakaomsaidia katika kurudi katika urais. Lakini jambo moja nataka kusema kwamba rais wa Kenya amekataliwa na amekataliwa pembe zote za ulimwengu. So tuombe katika uchaguzi ujao Mungu akaweze kuinulia Kenya kiongozi atakaye tawala, atakaye jali wa Kenya, atakaye jali maslahi ya Wakenya, kwa sababu kwa sasa rais wa Kenya, Rais Ruto, amekataliwa na Mungu na kibali kimemwondokea.
Asante sana Bishop, pengine utupe namba yako.
Nambari yangu ya simu kwa yule unanitazama popote ulipo, nambari yangu ya simu nitakupa hapo, labda una jambo linakusumbua na ungelitaka tuweze kuomba na wewe. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 674. Shalom, shalom. Mungu akubariki, Mungu abariki.